Msanii ambaye anafanya vizuri anaitwa Milena. Karibu sana tunapoanza kuongea na Milena, atuambie anafanya nini, anatoka wapi, anafanya nini na muziki amefanya so far amefikia wapi. Welcome Papa Ronah TV, Milena. Mambo.
Poa.
Maybe ujiintroduce wase wakujue. Wase wengi wanataka kujua sana, walikuwa wanatamani sana Milena akuje hapa, uambie we ni nani, unatoka wapi na unafanya muziki so far, muziki wa aina gani?
Noiyanza mbese msacha wechindefu mrambi mwamu wa mapesa omsacha msafi wa manya wefwara nataka kutesa. Naitwa Milena the Baddest aka the Luhya Rap Queen aka the best and the baddest female rapper 254 from Vihiga County. Boom.
Vihiga County, umesikia venye amechapa hiyo, yani hiyo ni intro tu, bado hajaanza. So Milena, maybe hii talent manze unatoanga, ulianza aje na uko na talent naona iko fine. Hii talent yani uligundua lini uko na talent?
Walikuwa wameniroga kitambo, sikuwa nagundua niko na talent.
Ni nani walikuwa wamekuroga?
Sijui, watu tu.
Hey, na ulijua aje?
Nilijikuta tu nikiimba.
So far Milena amefanya ngoma ngapi na ngoma yenye inafanya vizuri kwanza before tuende mahali?
Yenye inafanya vizuri sana ni Omsacha Wechinde from Rambe Mwamu wa Mapesa, cause I have been looking for Omsacha Wechinde from Rambe Mwamu wa Mapesa. Hiyo ndio inafanya vizuri, then followed by Yesu wa Tongareno.
So far umepata huyo msacha wachinde omsacha umepata?
Ulikuwa unanitafutia?
Ni kama no, unaona venye hii smile inaonyesha umepata.
Uko na link unipe moja kwa mabeshte zako mwenye ako na pesa.
Mtazamaji Papa Ronah TV, Milena nataka mtu mwenye ako na pesa. Na sijui kama amepata ama ametuenjoy. Hii ngoma umefanya so far kuna vile umepata malipo ama bado hujalipwa kitu yote?
Ngoma gani?
Hii yenye inafanya vizuri sana hii ya Msacha Mungu.
Malipo ya ngoma ya Msacha Wechi Ndefu, si I think inafaa nipate bwana mwenye ako na ndevu na pesa mingi. Hiyo ndio ilifaa ikuwe malipo.
So mtazamaji Papa Ronah TV, Milena anafanya vizuri. Kwanza before, watu wengi huwa wanasahau sana before tuende mahali pengine, maybe watu wakupata check social media zote.
Mimi najiita Milena the Baddest, Milledna DI Baddest. Facebook Milena the Baddest, Instagram, TikTok, YouTube, kila mahali ni Milena the Baddest.
Maybe Milena, uko na plan gani hii mwaka before ishi?
Yes.
Uko na project gani ambayo una release hii mwaka? Because so far kuna wasee wenye na nimesikia kuna vitu mingi sana ziko jikoni zinaiva.
Kuna songs kibao. Songs ni mingi zenye naachilia hii mwaka. Kuna song tunaachilia na Sokoto the Poet, kuna song tunaachilia na Cartoon 47 tusha record. Kuna song nafaa niachilie na Natasha, kuna ma single projects pia kibao zenye zinakuja huu mwaka. So huu mwaka tuko locked.
Mtazamaji Papa Ronah TV, wasanii wengi wamekutana na challenges mob. So far Milena amekutana na challenges gani?
Pesa. Sina do.
Hauna pesa. Na venye unaimba vizuri hivi, unafanya vizuri hivi, kwani pesa wakulipe hawa watu?
Si hata tuanze na wewe, si unigawie do.
Mashabiki, enda pale kila mahali, support wasanii, wasanii wasilie kila saa, wana pesa, wana pesa, na mtu ako na talent.
Sina pesa.
So far hii talent wewe unaona in the next 3 years itakuwa imekupeleka wapi?
Unasema 3 years. Ungeniuliza in the next 3 months.
Next 3 months hapo basi.
Ndakuwa star, ndakuwa celeb.
So far saizi msanii yoyote mwenye na Milena anatamania sana kufanya naye collab tu, msanii mwenye anaamini na mwenye amemkuwa akimotivate.
Msanii kama yupi?
Yule tu mwenye amekuwa akikumotivate
Mwenye nataka kufanya collab naye sana.
na unatamani kufanya naye collab.
King Kaka, Nay wa Mitego, Nyashinski.
King Kaka mahali penyako, na maybe kama umejaribu kumreach out.
Hadi nilipewa namba yake but nashindwa nitapigaje. Sijui kama anaweza shika. Sasa unajua ule ni star. So hata kama nilipewa namba, sidhani kama anaweza shika simu ya upcoming.
So naongoja ni push pia mimi nifike pale ndo nitamtafuta.
Na okay, kuna siku ingine wasanii wamekuwa wakiniambia kwamba Mileena ni siku hizi ni mgumu sana kufanya collab. Shida maybe ni nini? Kuna challenges ambayo ulipitia ama kuna mtu alikugonga kitu mahali ndio maana siku hizi hupendi mambo na collab?
Hapana, unajua huwezi kuwa tu na focus kwa collab collab peke yake. Hata ukiangalia YouTube yangu iko na collab mob. So saa hizi si ati mimi ni mgumu kufanya collab, nimefocus kufanya projects zenye zinakuja kwa channel yangu sana. Then after nishaachilia project kama tano kwa channel yangu, then nitakuwa free kufanya song na msanii mwingine yeyote. Si eti mimi ni mgumu.
Okay, maybe na tuseme hivi, watu wengi wanataka kujua maybe kama Mileena ni ako kwa relationship ama ameshachukuliwa. Umeshachukuliwa ama bado uko soko?
Sijui.
Wasanii wengi wanapenda private sana.
Sijui.
Kama uko soko unaweza sema tu uko soko. Maybe kuna hapo mtu anakutazamia hapa mazoea anakumezea.
Eh, soko ni chafu, mimi siko soko.
Kuna song ambayo inafanya vizuri, Soko ni Chafu, imenikumbusha. Na hii song ni nini ambacho kilifanya ukatengeneza hii song ya Soko ni Chafu?
Kwa sababu ya kupigwa pigwa ma heartbreak ovyo ovyo na wanaume huko nje.
Umewahi heartbreak?
Hata heartbreak, character development. Ndio nikaona yenyewe soko ni chafu.
Wanaume wanakuwa na shida gani? Kwani mali safi kama hii unaweza chapa? Okay, ni sawa. Anyway, hatujui mbona kuna kitu maybe ulimkosea. Na maybe nikuulize, kulimekuwa na mere sometimes una trend Bungoma County, Busia, Vihiga County.
Hey!
Wewe unachukulia aje hiyo kitu trend county mbili zote?
Nasikia fiti na si kaunti mbili, Western mzima I'm the baddest.
Kuna wasanii ambao wanakupika vita sana, hawakupendi. Juu yeye una trend Bungoma. Unaweza waambia nini? Kuna kama msanii mmoja mimi leo nitampoint direct. Anaitwa Rap. Nataka umtaje leo.
Anaitwa nani?
Nimekuwa na issue na yeye sana.
Mi sina issue na mtu yoyote.
Rapton nimekuwa na issue kidogo, anashindanga akisema, "Oh, Mileena ni huyo msichana, huyo msichana." Unaweza mwambia nini?
Pia ako kwa stage ya Donde inamsumbua akili. Kama ananitaka si aseme ananitaka.
Na mimi naona ngoma zako, klasi ya ngoma zako ziko juu, na mbona mnaulizana naye na klasi yake bado hajafikia level yako? Maybe ni nini mbaya kinaweza kuwa naongelea sana?
Si ana feel vibaya juu nisha take over Bungoma County, I'm the best rapper Bungoma County.
Hii ngoma ya Bungoma wamebarikiwa sijui nini Yesu wa Tongareni. Ni nini kilikuja kwa mind ukaandika maneno?
Sasa si you just think of something yenye ina trend, then una come up na hiyo idea. Unaifanya kila mtu anaijua.
So far kwa wasanii wa Western kuna yule yote ambaye mmeplan kufanya collab ama mshafanya?
Tushafanya na Cartoon 7. Tushafanya na yeye collab.
Pick up Cartoon 47. By the way, Cartoon hata nilikuwa kuna juzi tulikuwa tumeongea ongea naye wakifanya video na Simple Boy. But maybe kitu unaweza ambia mashabiki hiyo ngoma ambayo inatoka yenye umefanya collab na nani Cartoon 47. Mashabiki waongojee, wa expect kitu tamu ama ni kitu itakuwa inakani?
Wewe, kuna mtoto wa mtu mahali wala nitapita na yeye, hii baridi nafanya silali, mimi nitaka kufinywa na yeye, hiyo ni kali.
Hata hiyo imeniacha niki manze, yani kama kuna mtu ambaye amebarikiwa na talent ni Mileena. Na hii talent manze, hii talent yako, hii talent so far kuna matunda ambayo umefanikiwa ama bado?
Mziki imenisongeza step kubwa sana. Naweza sema at least kuna vile imenisongeza kutoka level moja ile ya chini nikafika maybe pale katikati. Siwezi sema mziki iko tu vile vile. Tangu nianze mziki na saa hizi penye imefikia, at least naweza ona changes kubwa sana kwa life yangu.
Apart from music, Mileena amesomea nini?
Sociology with IT.
Wow, huyu ni msomi. Na ndio maana anaimba vitu zenye, eh? Anaimba mpaka mimi na flow. So far, saizi tukipatana na mtu kama Khaligraph akuambie chance ndio hiyo, utachukua hiyo chance ufanye naye ngoma?
Eh, bana Ozi, mahali penye uko hata kama unanisikiza, si ulete hiyo chance. Mimi ni baddest na mimi ni mkali wao, na kuna dem rapper hii Kenya mwenye anaweza spit na nioshe. Na kama kuna mwenye anaweza spit ama mwenye anajulikana, alishajulikana, ni vile tu ako na hiyo fame. Lakini nikifika pale nifikie hiyo level yao, wote watatulia, wote watarudi chini. Na kitu wanafaa kukubali ni kuwa baddest ni mmoja, hakuna baddest mwingine. Na Mileena ni mmoja.
Mileena, apart from music, hiyo yote.
Yenye umefanya ni ngoma gani unapenda sana kwa hiyo muziki zote umefanya?
Yesu wa Tongaren, kumwichomya mwami.
Wow. Hata mi naipenda sana hiyo ngoma sana. Kama kuna ngoma yenye mi napenda ni ile ngoma yenye umefanya, ni ngoma yenye ulifanya na yani na roho moja. Apart from wasanii wengi kutoka Western, watu wengi husema kwamba unity yao iko chini. Sijui kama umekutana kitu kama hiyo. Wewe umeona kitu kama hiyo, wasanii wa Western wote, kila mtu yani unity yao iko chini kabisa?
Mimi personally siwezi sema hivyo because mi naye na try kuunite na kila mtu. Ndio maana hata juzi umeona nimekuwa Bungoma tukafanya ma TikTok challenge na kina Opeta wa Msungu, kina Mika Wanyenje. Like najaribu kupush kila mahali nikutane nao wasanii wote tuongee, ndo tujuane, tuone kama tunaweza work pamoja, tuone tutasaidianaje. Mimi personally siwezi sema hivyo because mi msanii yeyote mwenye na approach, hakuna mwenye ananilenga eti Mileena au sijui nini nini. Nimekuwa na wao wote.
Siku ya Madaraka Day niliona wasanii wengi wakaperform. Mbona Steve K na Mileena hawakuperform hiyo siku na ni wasanii wakubwa Western?
Mi sijui.
Ilisemekana kwamba hata madancers, watu wengi wenye waliperform hiyo siku walitoka kaunti zingine, Meru, wapi wapi wapi. Sijui kama umesikia kitu kama hiyo.
Wewe unasema madanza? Wewe hujui Madaraka Day ilikuwa Bungoma, alafu bado Ruto anatuletea Wakale ndo anakuja kuomba Bungoma na Kikale. Kwani watu wa Bungoma hawajui kuomba? Kwani Waluhya hatujui kuomba?
Nini unaweza ambia viongozi wa Bungoma?
Viongozi wa Bungoma wana makosa. Sasa unajua kama order imetoka from above, Ruto amesuggest mtu wake, damu yake ama niseme clan yake ndo inataka iombe, hakuna venye tungefanya. Lakini hiyo kitu inauma.
Mtazamaji Papa Ronah TV, ilikuwa mambo mengine ya kuhuzunisha sana ile siku ya Madaraka Day. Hata nilikuwa nataka niongelee hiyo kitu. Wasanii wetu wa Kenya waliachwa nje sana. Mtu kama Mileena, Steve K waliachwa nje. Ilikuwa inajua watu wengi walishtuka sana.
Faida. Haina ngori, tuko sawa.
Maybe tuseme ni nini kina wasanii wa Kenya wamekuwa sana sana, walikuwa watu wamekuwa wakisema wasanii wa Kenya na wasanii wa Tanzania, wa Tanzania wanafanya vizuri. Ni nini kina, wewe unaweza sema nini hapo?
Naweza sema wasanii wa Tanzania wako na umoja, wana work pamoja, wanasaidiana, si kama wasanii wa Kenya. Lakini mimi hata personally, hata kama sikukuwa kwa hiyo Madaraka Day, lakini nikiona Mika Wanyenje ana perform, naona Opeta Msungu ana perform, naona my brother Shizo from Luanda ana perform, mimi nilifurahia.
Generous, Generous, umesahau Generous.
Personally nilifurahia sana. Ah, nimemsahau na ni beshte yangu sana. Jane Rose Khaemba, big up sana.
Iwapo Generous anaweza kupatia collab na yeye anafanya muziki wa gospel, unaweza kubali kufanya naye?
Mimi sifanyi gospel.
Mtazamaji Papa Ronah TV, kama uko hapo unataka kuadvise mahali Mileena, nataka umadvise na umchapie hapo kwa section comment na ufollow Mileena kila mahali, the baddest, the only msichana ambaye ana rap kama anachapa rap kama nani Kenya, tusiende international.
Kama nani? Kama Nay wa Mitego.
Sasa kuna ngoma ambayo amefanya ina come very soon. Hiyo ngoma inaitwaje na imefanya na nani?
Inaitwa Raving Tonight, tumefanya na Nana Tasha. Tonight we are raving, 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 raving with somebody.
Hizi ngoma wewe ndio uandika ama ni kuna mtu anakuandikia?
Mi ni songwriter. Naandika songs zangu mwenyewe.
Unafanya kila kitu.
Najifanyia kila kitu.
Msanii ambaye habagui kazi, Mileena.
Na nafanya zote, nafanya rap zote, nafanya trap, nafanya hip hop, nafanya drill, nafanya kapuka, nafanya dancehall.
Congratulations kwanza.
Bora ime come through. Next naenda kufanya spoken word. So you know the reason why. Kanyagia your story.
Hiyo nimekanyagia. Hiyo nitawaambia next time. Na iwapo tutakuwa na news nyingine tutawaambia next time. Na maybe nyumbani kwenu wanakupokeanga aje na muziki yako na wanakusupport aje nyumbani kwenu penye umetoka?
Bwana, kimziki usiwahi expect kuna mtu atakusupport. Because mi support mi nahitaji do.
Wazazi wamekupokea aje, wanakuadvise aje ama wamepokeaje muziki yako, talanta yako?
Wako sawa, wananisupport.
Thank you. Hiyo ndio nilikuwa nataka. So mtazamaji wa Papa Ronah TV, wasanii wengi wanatokanga hapo wanaenda nyumbani, wanatoka wanaenda town wanasahau nyumbani. The only msanii ambaye hajasahau nyumbani ni Mileena. Imagine Mileena anaenda nyumbani anachapa kazi. Maybe uambiaje wasanii ambao wamekatalia Nairobi ama wamekatalia Tao hawataki kwenda home?
Sasa ina depend. Siwezi ambia msanii yote kila kitu because siwezi jua mtu amejipangaje na maisha yake. Mimi saizi niko free.
Maybe hapa mbeleni nikiwa na bwana anikataze, hataki niende ocha sana kusukuma mziki, but kuna njia naweza tumia kusukuma through maybe kuongea tu, kulink nao wasee kuwatumia mziki, mi nitatuma.
So far tuna expect wedding when?
Wedding gani?
Yako, yako, yako.
Ndo nikuwe mfungwa kwa ndoa ama?
Mtazamaji wa Papa Ronah TV,
Mi yangu itakuwa ile, yangu ni ile ya come we stay. Tunakaa pamoja, tukishakaa pamoja kama miezi 6, 7 hapo ama mwaka, alafu unashtukia uko na kaball. Hivyo ndo ndoa inakuanga iko sealed.
Tuna expect watoto kama wangapi?
Mmoja.
Mchezo. Sasa watu wazaane, watu wazaane. Waluhya ni watu wanazaana. Mtazamaji wa Papa Ronah TV.
Nikuulize. Unasema watu wanazaana. Na hii uchumi ya Ruto, wewe umesoma finance bill. Unaenda kuzaana, unazaana, unazaana, watoto wengi utasomeshaje? Mimi ni mtu nikizaa nazaa mtoto mmoja ama wawili, nisomeshe mtoto wangu afike ile level yenye nataka apate job. Lakini si nizae watoto 10 alafu wanishinda hata chakula ya wao watoto 10 kukula hakuna. Mbona nitese watoto?
Okay, so the only advice ambaye Mileena anaweza pea wasanii upcoming, nataka sana sana upcoming.
Mziki si rahisi. Kwa upcoming yeyote ama mtu yeyote mwenye anafikiria anataka kuanza mziki, akuje akijua mziki si rahisi. Mziki inahitaji moyo na inahitaji utulivu na lazima ukuwe patient ndo mziki ijipe. Mi naye huambia mtu ukweli, hakuna haja nikudanganye ati, "Oh, mziki ni mzuri, mziki inalipa," alafu ukuje uanze kufanya song, ushafanya song ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, una expect uanze kuzaa matunda. Mziki inahitaji patience. Hiyo ndo advice naweza wapea. Na mziki pia inahitaji kujituma, lazima ujitume ndo kazi ijipe. Hauwezi kuja tu hapo unajiita we ni msanii, we ni msanii na haupush kazi yako ifikie watu. Hiyo tu kwa sasa.
Wow, thank you so much mtazamaji wa Papa Ronah TV. Maybe nini, mwambie watu wenye wanaweza kupata the last sasa social media kila mahali.
Mileena the Baddest, AKA the Luhya Rap Queen. TikTok ni Mileena the Baddest, YouTube Mileena the Baddest. Hata ukisearch tu Mileena inakuletea hizo zingine. Ni hayo, I'm done.
Thank you so much mtazamaji wa Papa Ronah TV. Leo tumekuwa na msanii ambaye amekuwa na furaha, msanii mwenye anafanya kila kitu. Na iwapo unaweza tamani kukutana na msanii ama kumpatia show, tutaweka hapo namba yake kwa comment section. Utamtafuta, umtafute, ama namba yako inakuanga private?
Unataka kuweka namba yangu kwa comment section?
Yeah, yeah.
Unanitafutia bwana nini?
Nataka tu watu wakuje tu wote wa flow.
Unanitafutia bwana?
Ama kama mtu ako na show, akupata aje?
Hamnitaki soko.
Mtu akikuwa na show akupata aje kwanza?
Anani DM tu.
Thank you so much mtazamaji wa Papa Ronah TV. Tumekuwa na
Mileena the Baddest, AKA the Luhya Rap Queen.
Wow. Follow Papa Ronah kila